Ni kitu fulani. Yani issue ni grammar, grammar, grammar.
Drama. Yeah.
Unajua kama sisi kama tu, wana, yani wimbo juzi hata huo ambao umeutaja hapa kuna line kabisa I was thinking ungeongeza tu s kwenye hilo neno grammatic.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya manguli katika mziki huu hapa wa Bongo Flava, na huyu ni Master J. Master J bwana amekuja kukosoa kuhusiana na ngoma ambayo ameifanya Harmonize. Ni ngoma kali, lakini still amekuja kutoa vile vitu ambavyo kidogo Harmonize aliteleza, hususan katika swala zima la matamshi na lugha ya Kiingereza. Unafahamu kwamba hii ni kama ngoma ya pili Harmonize anaitoa in full English mwanzo mpaka mwisho, ukiachana na Single Again. Hii hapa I Made It bwana ni ngoma ambayo Harmonize ameimba kwa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Sasa Master J amekuwa akilia sana na wasanii wa Kitanzania akidai kwamba wanajitahidi sana kuimba Kiingereza, lakini katika swala zima la matamshi na grammar ndipo wanapokosea. So baba huyu jamaa Master J ambaye ni producer wa zaidi ya miaka 10 hapa Tanzania amezungumzia issue ya grammar na kumkosoa Harmonize katika matamshi, na kuna page nyingi tu zimeripoti mpaka za nchi ya Kenya pia zimeripoti vile vile kuhusiana na issue hiyo. So hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, mnajifanya kuimba Kiingereza wakati Kiingereza chenyewe hamjui. Master J amezungumza hivyo. Mkongwe wa mziki na producer Master J anasema kama tumeamua kuimba kwa kutumia lugha ya watu, yani Kiingereza ni swala ni sawa, lakini tutafute watu wanaojua Kiingereza vizuri ili tusiwe tunaimba broken English. Ni msanii gani wa Bongo Flava anayeongoza kwa kuimba broken English? Watu wameulizana hivyo huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Master J anasema kwamba Kiingereza alichotumia Harmonize sio kizuri kuliko cha msanii wa Kenya Bien katika wimbo wa Made It. Kiingereza cha Bien kimenyooka. Lakini pia Master J anadai kwamba tatizo la wasanii wa Tanzania katika uongeaji wa Kiingereza ni grammar, yani kwenye mambo ya sarufi. Lakini pia vile vile page mojawapo ya Kenya huko Nairobi Gossip ameandika kwamba Tanzania producer Master J amezungumza kwamba wasanii wa Tanzania wanajua kujibrandi na kufanya marketing kuliko wa Kenya. Wakenya bado ni washamba, wamekuwa washamba sana hata wanavyovaa. Umeona bwana, huyu amekuja pia kuzungumzia issue ya Master J. Amezungumzia pia kwamba wabongo wamewapiga gepu wa Kenya kwenye swala zima la marketing. Lakini ndio hivyo pia vile vile amepiga dongo pia kuhusiana na ngoma ya Harmonize I Made It kwamba kuna makosa ya grammar. Umeona bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.